Sasa chombo inaanza live bila chenga, yaani inaanza moja kwa moja. Wakati huu kuna bwana mdogo alikuwa na vipande viwili vya cheni, yaani hii cheni ni moja, lakini inaonekana imegawanishwa. Nani aliigawanya hii cheni? Na ni kwa nini iko kwenye mikono ya bwana mdogo badala ya kuivaa ameifunga kwenye jambia? Anaangalia kisha anafikiria jina moja.
설리야.
Wakati huo jamaa alikuwa anaitwa Suruli, mwanaume alikuwa anaitwa yeye jina.
진아야, 다시
Mama anamwambia wewe,
널 혼자 보내지 않을 거야.
anasema kama haiwezi kuwa mwisho mimi nikakuacha, yani kwa namna yote siwezi kukuacha. Huku Chali naye anatafakari juu ya hii cheni, anakumbuka nyuma zaidi ya miaka 20 iliyowahi kupita. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya dhiki, wakati Suluri pamoja na Yejina walikuwa wanaifesi vita ya kufa. Yes, majenero kutoka katika nchi karibia sita, Kitani, Mongoli, Korea yenyewe wakati huo iko katika nchi tatu tofauti. Kuna Wachina, Wahae, hasa walikuwa wanawafesi mwamba huyu, walikuwa wanamuita Yujina na mpenzi wake alikuwa anaitwa Bibi Suluri. Ilikuwa ni siku ya dhiki, ilikuwa ni siku ya kufa na kupona, garagaza buruza, talaka utatoa. Watu wanasema mamia, haikuwa rahisi babu, haikuwa simple kutoboa hivi vita. Wakati huu baba, ilikuwa hivi. Chali anakumbuka miaka 20 iliyopita kwa upande wake, anawaza hiyo vita kimbembe kidogo ilikuwaje. Hali ilikuwa shwari hata kidogo, yaani shughuli ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Bwana mdogo anakumbuka hiyo vita ya huyo Suluri pamoja na Yujina, lakini mambo yakuwa shwari kama jinsi ambavyo unafikiri wewe. Ilikuwa ni siku ya dhiki, siku ya kufa siku hiyo. Chali anawaza, anasema mapenzi ni lazima ni kitu ambacho kinakuwa kama hivi. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza wapenzi wawili.
죽음에 이르는 길.
Anasema hata kama barabara ni ya chini ya ardhi, basi tutaichukua kwa pamoja. Barabara ni ya kufa, basi tutakufa kwa pamoja, na kama ni ya kuishi, basi tutaishi kwa pamoja. Dogo anasema kama alivyo mama yangu na kama alivyofanya baba yangu, ndio mapenzi katika ulimwengu. Kwa Chali yule ambaye alikuwa anakufa hapa siku hiyo, yani hawa watu ambao walikuwa wanapambana, Sururi pamoja na Yejina, alikuwa ni baba yake na mama yake. Babake huyo na mama yake huyo ni yupi? Picha ina stop kidogo, tunarudishwa nyuma miaka zaidi.
중국 대
Anasema ilikuwa ni mwaka wa 13 katika karne ya 13, kipindi nchi ilikuwa ipo katika China ilikuwa ipo katika maendeleo. Kwa watu wa Goguryeo wengi walifanyika watumwa katika nchi ya Wae, Boliwongo pamoja na nchi zingine kadha wa kadha.
고려검법 비천신기.
Hivyo Prince wa Goguryeo akajikuta ameingia katika matatizo. Hivyo ikatokea kitu inaitwa Bin Chung Shigi. Huyu Bin Chung Shigi alikuwa ni mpiganaji wa ngumi. Anasema historia ya Goguryeo baada ya kupita ikatengenezwa kitu chenye nguvu ambayo ilikuwa inaitwa Bichulimanyo. Hii Bichulimanyo majenerali walikuwa wanaitafuta mwaka 1238, 1328. Anasema wakati huo kuna mtu mmoja huyo Bin Chungi alikuja kwa ajili ya kupata hicho chombo. Mziki ulikuwa ni mzito. Anasema hiyo inaitwa Flying Divine.
이제 보니 재상께서는
Lord Jaesang amekuja kuinunua hiyo mashine hiyo.
검법을 다 아시고
비천신기를 가져온다면
Anasema hebu niambie, mimi nahitaji tuweze tukachukua hiyo Bichulimanyo.
전쟁 때 나가 싸움
Mimi najua kuwa magaidi tu vitani. Sasa huyo gaidi wako unataka nimuue vipi? Au unipe pesa kwa ajili ya kwenda kufanya mauaji?
도대체 그 비천신기
Kwa nini unatafuta hiyo Bichulimanyo? Bichul Divine.
글쎄, 인들
Kuna vivumishi katikati ya raia vinasema ukiwa na hiyo Bichul Divine Manyo unaongoza dunia.
전신 하나를
천하를 손에 쥐고 싶
Kwa hiyo ulikuwa una mpango wa kuongoza dunia?
결정만 하신다면
Anasema General, fanya maamuzi. Hii mission inakamilika usiku wa leo.
오늘 밤.
Usiku wa leo?
그래.
Ambe ndio.
뜻밖의
Sifikiri kama Shao Sing
성 양옥이란
Yong Jangwok ambaye ndo ana mikono aliyoshika hiyo mashine ambaye inaitwa Divine Weapon. Jong Yo Jangwok ambaye ndio Jangwok.
고려에서 왕자와 함께
Anasema Jang Wook alishaingia vita karibu za vya Kichina vya kutosha na akafanikiwa kushinda. Huyu Jang Wook General ni kama anamjua. Kuna siku alishawahi kuona jamaa alikuwa anaua maelfu ya watu anaitwa Jang Wook. Anamwaza, anaambia nilishawahi kusikia kwamba ulipigwaga na jambia lake huyu jamaa.
대도의
Alikufua. Sasa anawaza kidogo jinsi alivyofuliwa siku hiyo.
왕자님께 예를 갖추지
Anasema katika Wang King, sheria za sehemu hii, mimi ninawaua watu ambao hawana adabu.
못할 것이다.
충성하는 것은 나 없지만
Anasema we kama ni mwadilifu katika prince kweli, basi nataka nione. Kipindi hiyo jamaa walikuwa wanajaribu kufanya revolt, wanataka kufanya mapinduzi. Yes, okay. Huyu general akawa anajaribu kwa huyo bwana Jang Wook mwenyewe, wanamuita yo Jang Wook. Dinge likuta panga lake liko nusu, alafu jambia limekaa kwenye koo hapo karibia na eh? Anaambia waamuru watu wako wakae mbali na prince, vinginevyo si nitakusamehe.
목숨
Waambie watu wako haraka wakae mbali na nyumba ya prince. Jamaa anakumbuka wakati wanafanya mapinduzi.
장군께서
Hasa anamwambia hivyo vivumishi vinasema kwamba jamaa alikupiga kwa jambia lake. Sasa huu ni wakati wako wa kwenda kumtoa roho.
이 된다면 일석이조 아니.
Kwa hiyo kama umepatwa na stroke vibada ya kushikia jina la Jang Hyuk. Kwa hiyo
승나
nitachukulia ukimya huu kama umekubali. Kwa hiyo mimi naenda. Aliuchukulia ukimya kama amekubali. Kwa hiyo akamwambia mimi nasepa. Sasa usiku huo ambao alikuwa ameupanga alikuwa ni usiku wa kwenda kuhakikisha kwamba huyo bwana Jang Hyuk anakufa. Lakini Jang Hyuk siku ya leo alikuwa na pasha. Jambia lake lilikuwa ni divine weapon, silaha kama ya miujiza hivi. Lakini pia style alikuwa anatumia ilikuwa inaitwa Bichul Divine Manyo. Naye ilikuwa ni staili kama ina miujiza ndani yake. Hii staili ina vitengo 12. Vikikuingia vyote unaweza kuruka juu kupita hata mti. Sasa ndicho ambacho jamaa anafanyaga mazoezi na hajamaliza, naye pia hajatimiza kukamilisha zoezi.
벌써 2시경을 저러고 계십니다.
아직도 연락이 없.
Mpaka sasa hivi hakuna habari, mke wake yupo leba kwa ajili ya kujifungua. Naona jamaa anajituliza na jambia kwa sababu mkeo yuko leba.
제가 상대해드릴까요?
Anasema niruhusu nifanye tizi na wewe. Anasema hapana.
오늘은 영 집중이 안 되는 것.
Nimeshindwa kutuliza moyo wangu kwa sababu nakuwa baba.
이렇게
Imenifanya nijisikie sio kawaida, maana naelekea ubabani sasa.
사내 아이가 태어난
Kama atakuwa kiume,
이름을 진하로
mtamuita Yojina.
유진아.
Yojina.
유진하.
Yojina.
비록 이국 땅에서
Anasema huyo mtoto amezaliwa katika ardhi ya nyumbani, ndo anaitwaga hivyo Yojina.
그보다 강한 고려인으로 키울 것.
Anasema kwa Kikorea ni mtu mwenye nguvu ambaye atakayekuja kuwakusanya Wakorea wake. Kwa Kijungu anasema lazima mtambue, ndio mkuu wangu.
자네가 막
Bosi, hongera bana, mtoto amezaliwa.
알겠다.
Sawa. Sasa unampa hongera, mtoto kazaliwa. Kwa hiyo aende akamuone mtoto sasa. Hatari. Sasa ikabidi wajikusanye kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto. Lakini wakati huu manyang'au nao walikuwa wanatumia muda huu kuhakikisha wanaingia katika jumba la huyu jamaa, kwa sababu huyu ndo alikuwa anamlinda prince kwa miaka hiyo. Kwa hiyo akishamua tu huyu mwamba, prince atakuwa hana msaada, kwa sababu huyu mwamba peke yake ndo alikuwa anamlinda prince. Jamaa anasema, mama anamwambia mtoto ni wa kiume.
안아보세요.
Mbona hata umkumbatii? Mshike kidogo, mtoto ni wa kiume.
조그맣고 쭈글쭈글한 것이
Ha, yupo kawaida sana.
물
Sijui nitakupa asante gani mama watoto.
제 보기엔 배로 빼.
Kwa jinsi ninavyomuona amefanana na wewe kabisa.
다시 한번
Ngoja nimuone tena. Jumba lake manyambuletu walikuwa wanaingia. Hawa wanaitwa Black Devils. Wanafanya kazi za mauaji, ni mercenary, unawapa pesa wanafanya kazi. Hawa walikuwa wametumwa chini ya huyo mtu ambaye anataka kushika nchi.
Wanasikia jambia zinalia nje, wanga wanga.
이게 무슨 소리죠?
Kelele za nini nje? Mke ndo anauliza hizo kelele za nini. Sasa baba ikabidi atoke kwenda kusoma ramani juu ya hizo kelele.
밖에 웬 소란인가?
나으리, 어서 몸을 피하시옵소서. 흑마부대용.
Anaambia ni Black Devil. Black Devil hili? Ambe ndio Black Devil ashaingia hapa.
로고에만 타루가의 수하.
Kwa manake wamekuja kwa ajili ya kutoa maisha yako mkubwa. Wamesikia juu ya hiyo divine na wanamtaka mtoto pamoja na wewe. Mkubwa, fanya mpango haraka uondoke sehemu.
염려 마십시오.
Msijali.
놈들은 제
Mimi maisha yangu nitayaweka hapa. Sema hapana.
타루가의
Kama ni kweli ni Black Devil, huwezi kupambana hata kwa jambia moja ukiwa peke yako. Hawa Black Devil ni hatari.
곽정,
Kwa Kijungu, Wangsu.
자네들이 나에게 한 맹세.
Katika dunia hii, kama mmeamua kweli kukaa katika sehemu ya kukata tamaa maisha yenu ili mbaki katika halali, basi amueni jambo.
목숨을 바쳐 지킬 수.
Sasa itabidi uweke maisha yako katika kifo ili kumkomboa huyu mtoto pamoja na hiyo divine weapon. Hiyo mapigo yakichukuliwa na manyang'au, nchi inakuwa imeshaenda, na sio nchi kwenda tu, mambo yatakuwa magumu. Kwa hiyo ni bora wakaficha divine ili sasa baadaye aje kupatikana mtu ambaye atakayerejesha umma. Bwana mheshimiwa huyu akabidi amchukue mke wake bwana Jang Yuki. Lakini kuna mtu mwingine akapewa kazi ya kuhakikisha anamtorosha prince huyu hapa. Anaangalia machafuko ameacha. Mwingine akapewa kazi ya kuwazuia manyabumbu asiingie ndani. Sehemu ya kwanza kabisa, picha inaitwa Dance in the Sky. Wow. Mbele ni kimbembe. Sasa wanachange njia baba. Aha. Anasema haraka muondoke nyi wawili. Sepeni. Mwamba sasa huyu hapa. Wanamuita Wangsu. Wangsu anaingia kati kwa ajili ya kuhakikisha aendi mtu, atoki mtu, wala afanyi kitu mtu. Yaani ni kazi juu ya kazi, shughuli kweli kweli. Sasa Wangsu peke yake anatosha kukamilisha mchongo. Mambo hii hapa. Wanasema mambo iko huku wewe. Tuliza ball. Ni Baba Simba Fernando kwenye maiki. Sasa nani atathibitisha kwamba wao wanahitaji au nani atakayewathibitishia maisha yao, kwa sababu wanahitaji msaada. Mzee wa Bichuli Manyo mke wake ndo kwanza sasa hivi amejifungua mtoto. Akaona ni bora itoreshe Bichuli Manyo pamoja na huyo mtoto, akampatia huyu mlinzi wa kwanza ambaye alikuwa ni general kwa wakati huu, alikuwa yuko naye katika kipindi cha kazi. Hapa picha iko mwanzo, wote tunahitaji majibu. Hebu twende tusogee kwanza katika sehemu ya pili. Episodi ya pili hii hapa, picha wanaita Dance in the Sky. Yes, cheza cheza hapo angani kama unaweza. Hebu tuoneshe mambo. Hebu let's go.